Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja kwenu na mada adhim, ni mwendelezo wa mada zetu mbalimbali ambazo huwa tukizitoa kupitia akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, TikTok, YouTube na mitandao mingine. Lakini mada ya leo ina upana wake na ina ukubwa wake, na ni mada tata, lakini ni mada ambayo jamii kwa ujumla itakuwa inaihitaji sana kwa sababu ya utata wa mambo mengi ambayo yapo katika ulimwengu tulionao. Mada yetu leo anwani yake inasema binadamu na viumbe wasiojulikana. Binadamu na viumbe wasiojulikana. Kuna wakati sisi tunaishi kwenye dunia tukidhani tupo sisi tu. Labda imeendelea sana, mtu anaweza akajua tupo sisi na majini, pengine na wanyama waonekanao, ng'ombe, mbuzi, paka, kunguru, chui, simba, nyoka, samaki baharini. Mtu anaamini kwamba ndio viumbe hao tu tulionao. Lakini kumbe hii dunia kuna viumbe wanaishi ambao hatujawahi kuwaona, hatujawahi kufikiria, lakini tunaishi nao, hatuko peke yetu. Mbali na hao niliokutajia, akina majini na viumbe wengine ambao wanaonekana na wasioonekana, lakini kuna viumbe ambao tunawaita viumbe wasiojulikana na tunaishi nao. Inawezekana mtaa fulani unaoishi kuna viumbe ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida, lakini tunaishi nao. Inawezekana katika nyumba unayoishi kuna viumbe unaishi nao huwaoni kwa macho ya kawaida, lakini unaishi nao. Na hao viumbe siwazungumzii majini, mimi nataka mnielewe. Sizungumzii ulimwengu wa kijini wala sizungumzii ulimwengu wa wanyama tunaowaona. Nazungumzia viumbe ambao pengine hujawahi kusikia stori yake, lakini wapo. Na hawa viumbe wana tabia, kwa watu wanaowajua huwa wanashirikiana nao katika mambo. Kuna mtu leo, mtu anadhani labda kiumbe anayeweza kutumwa asionekana labda jini tu au nani, lakini kuna viumbe wengine wanatumwa huyo jini akasome. Yaani kuna viumbe wapo hapa duniani wana nguvu na power na wana uwezo mkubwa kuliko jini, kuliko kiumbe mwingine yoyote unayemjua wewe. Ni kiumbe gani huyu? Ni viumbe gani hawa? Na kwa nini nawazungumzia? Na wana faida gani? Sisi katika kuwazungumzia wa viumbe tunapata faida gani? Yaani sisi kwa hawa viumbe tunafaidika nao nini? Kwa nini nataka kuwazungumzia? Sikilizeni vizuri. Kwenye Qur'ani sura ya 24 aya ya 45, Suratun Nur, Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin, Mungu ameumba kila kiumbe mimmain, kutokana na maji. Daba hapa imekusudiwa kiumbe kutokana na maji. Viumbe takriban wote walioumba Mwenyezi Mungu wameumbwa kutokana na maji. Faminhum, Mungu anasema katika hao viumbe nilioumba, mayamshi ala batni, kuna viumbe wanatembea kwa matumbo. Mungu anasema katika viumbe waliowaumba Wako ambao wanatumia matumbo kutembea. Wa minhum, na katika hao viumbe, man yamshi ala rijlaini, wako ambao wanatembea kupitia miguu miwili. Hao ni mimi na wewe. Hapa tusome kitu kwanza. Allah aliposema wallahu khalaqa kulla daba. Kwa hiyo kuna wakati binadamu anaitwa daba, kachukua lugha ya daba kwa maana ya mnyama. Sisi tunajua dabati ni mnyama, lakini Mwenyezi Mungu sometimes sisi binadamu pia ametuita wanyama. Kwa hiyo sisi dunia hii inatujua wote sisi ni wanyama tu. Na ndio maana wanyama sisi tunaishi huku nchi kavu, kuna wanyama wenzetu wanaishi porini. Na ndio maana simba anakula wanyama wenzake. Ndio maana simba akikuona katika anga zake anakula tu wewe, kwa sababu anajua wewe ni mnyama tu kama wanyama wengine. Tofauti yako wewe unatembelea miguu miwili. Kwa Allah anasema katika viumbe walioumba wapo ambao yamshi ala batnihi, wanatembea juu ya matumbo yao. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, na wako viumbe ambao wanatembelea kupitia miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'i, na wako ambao wanatembelea miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yashau, Mungu anaumba atakavyo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu kwake yeye ni muweza. Kwa kama tumekubaliana kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na katika viumbe hao tu wako sampuli tofauti tofauti. Sasa nikuulize swali, wewe umewahi kukutana na viumbe wangapi wanatembelea matumbo? Utasema labda nyoka na wadudu fulani wenye kutambaa. Lakini umewahi kukutana na viumbe wangapi wanatembelea miguu miwili? Utasema ni binadamu na viumbe wengine. Umekutana na viumbe wangapi wanatembelea miguu minne? Unaweza kusema ng'ombe na mbuzi na wanyama wengine. Sasa katika hawa viumbe Mungu anasema kuna wengine sasa nyinyi hamwajui na hamjawahi kuwaona. Ukisoma katika surati Ashura, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake, miujiza yake, khalqu samawati wal ardi, ni pale alipoumba mbingu na ardhi, wa ma batha fihima, na vile alivyovieneza katika hizo mbingu na ardhi, min daba, katika viumbe, wa huwa ala jam'ihim, Mungu anasema na yeye katika kukutanisheni nao hao viumbe, kuwakutanisha nao viumbe, idha yashau, pindi angependa, kadirun, anaweza. Allah. Kumbe hapa tunasoma kuna viumbe Mungu bado hajatukutanisha nao, na lau kama angetaka kutukutanisha nao anaweza. Sasa Mungu kama ana uwezo wa kutukutanisha na viumbe ambao yeye mwenyewe anataka, na hapa naweza nikajibu swali, kuna maswali watu wanauliza kwamba hivi binadamu anaweza kukutana na jini? Kuna mtu anaweza kuita jini? Kuna mjadala mkubwa ulikuwa umetokea hapa katikati, mtu anauliza hivi binadamu anaweza kuita jini akakaa naye akapiga naye story? Jawabu ndio. Mwenyezi Mungu anasema lau angetaka anawakutanisha tunao viumbe. Kwa hivyo binadamu anaweza kukutana na jini. Kuna mijadala mingi sana iliwahi kuzungumzwa, na hapa leo tutaona hata kuna baadhi ya viumbe huwa wanatumia vitu fulani ndo waweze kupata nguvu. Wako viumbe wanatumia upepo. Kwa mfano leo ndege tunatengeneza sisi binadamu, ndege zinatumia upepo ndo ziweze kwenda. Na wako viumbe ambao bila ya upepo hawezi kusurvive. Wapo viumbe bila ya maji hawezi kusurvive. Na wako viumbe mambo yao yaende wanatumia wengine miti. Kuna wengine mambo yao yaende wanatumia pete. Na hapa tunapouliza habari za pete na nini, watu wanahoji. Kuna watu wanatumia pete na mambo yao wanafanikiwa na yanaenda. Kuna watu hawana elimu hizo, lakini tutakuja kuzungumza mbele ya safari haya mambo yote namna ya kuyaelezea vizuri. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba akitaka anaweza kutukutanisha na hao viumbe ambao sisi hatuwajui wengine na hatujawahi kuwaona, ni kweli kuna viumbe ambao sisi hatujawahi kuwaona? Qur'ani imesema wapi? Sikiliza, nenda katika Suratul Kahfi. Sasa naanza kuwachambua, alafu leo nitakueleza namna ya kuwatumia hawa viumbe ambao kwamba hujui wako wapi, lakini kuna mambo ukifanya watakuletea faida kubwa sana, na namna ya kutumia, unawahitaji, unatumiaje aya zao, unafanyaje ili waweze kuja karibu yako na kukusaidia. Ukienda katika Suratul Kahfi, nadhani aya Kuanzia aya ya 80 pale Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusiana na hao aina ya viumbe ambao sisi hatuwajui. Kuanzia aya ya 83 Mwenyezi Mungu anasema wayasalunaka an dhil qarnaini. Mtume anaambiwa na Allah, wanakuuliza watu kuhusiana na habari ya Dhul Qarnaini. Kuna kiumbe aliwahi kuishi kwenye dunia anaitwa Dhul Qarnaini. Qul, Allah anasema kumwambia Mtume, sema saatlu alaikum minhu dhikra, nitakupeni habari ya huyo Dhul Qarnaini, nitakupeni habari. Inna makanna lahu fil ardi, sisi Mungu anasema tulimpa nguvu huyo Dhul Qarnaini, alikuwa na nguvu kubwa sana katika dunia. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa kila kitu sababu, yani akawa kila kitu anakiendea kwa sababu. Faatiba sababu, akafuata sababu. Sasa hapa Qur'ani imetueleza kwa lugha ya sababu, lakini ukweli hatuzungumzii sababu. Ukweli hapa tunazungumzia, hatuzungumzii sababu. Ukweli ni kwamba tunazungumzia njia. Mungu anasema faatiba sababa, akafuata njia. Kwa maana Dhulqarnaini alisafiri masafa ya mbali, ndio akakutana na hao viumbe ambao tunakwenda kuwazungumza hapa, ambao wapo kwenye dunia na wanaishi, tuko nao mpaka leo, hatujui wanapatikana wapi, faida yao ipi katika maisha yetu. Nitakuzungumzia vizuri mbele ya safari. Mwenyezi Mungu anasema inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Akafuata njia. Dhulqarnaini alikuwa msafiri, anasafiri sana. Fatiba sababa, akasafiri hata idha balagha maghriba ashamsi, mpaka akafika upande wa magharibi linapotokea, linapozamia jua. Wajadaha, akawakuta watu, taghrubu fi aini hamiatin, taghrubu fi aini hamiatin. Angalia Mwenyezi Mungu anasema, wasikilize sifa ya watu. Mungu anasema aliwakuta wa watu wako upande jua linapozamia. Taghrubu fi aini hamiatin, Mungu anasema walikuwa wapo katika chemchemu. Hawa watu wanaishi katika chemchemu zenye matope. Kwa kuna viumbe wako hapa duniani, maisha yao ni kwenye chemchemu zenye matope. Usije ukaniambia kambare, sio kambare hawa. Sikiliza, Mungu anasema wajada indaha qauman, na hapo akawakuta watu, sio kambare hawa. Alikwenda Dhulqarnaini sehemu ambapo jua linapozama upande wa magharibi, akawakuta viumbe maisha yao kwenye chemchem za matope. Kwa kuna viumbe tuko nao leo kwenye hii dunia, maisha yao yapo kwenye chemchem za matope. Kulna, Mungu anasema tukamwambia, ya Dhulqarnaini, ewe Dhulqarnaini, imma an tuadhiba, chagua aidha uadhibu au viumbe, imma an nattakhidha fihim husna, au waache huru. Hawa viumbe walikuwa wakorofi. Hii dunia nataka niwaambie haiteseki na majini tu. Unajua kuna watu wana elimu ya majini. Kila shekhe leo ukimsikia, kila tabibu leo ukimsikia, jini mbaya. Kuna watu wengine hawana majini. Kuna watu wengine wana viumbe, hawa ndio wanaotesa. Kwa hiyo wewe ambaye unaona mambo yako hayaendi, maisha yako ni magumu, kuna vitu havikai sawa, kaa watu wakuchunguze wakwambie umevaliwa na kiumbe gani. Hawa viumbe pia walikuwa na tabia ya kuwavaa watu na kuwaharibia, na ndio maana Mungu alimpa amri Dhulqarnaini, aidha awaadhibu au awaache. Kwa nini waadhibiwe? Kwa sababu walikuwa wanaleta madhara kwa viumbe wenzao. Kwa hiyo viumbe hawa ambao maisha yao ni kwenye chemchem za matope, wale watu ambao wanapenda kutembelea kwenye matope wakati mvua zimenyesha, mnapita kwenye matope, mujue humo kuna viumbe wanaishi. Sasa unapita na gari yako kwenye matope, umewagonga ujue. Unapita kwenye matope ukitembea tu hivi na viatu vyako unadunda, unawakanyaga. Wanaishi kwenye chemchem zenye matope. Hawa viumbe, imekuja aya, lakini aya haikutuambia kwamba walikufa wote, walitolewa wote au la. Kwa hivyo viumbe hawa bado wapo kwenye dunia na tunaishi nao. Na hawa viumbe pia wana mchango mkubwa wa kuwaharibia maisha wanadamu, kuliko unavyofikiria. Leo kuna watu maisha yao yanaferi kwa sababu ya viumbe hawa. Tusigombane na majini tu, tusigombane na wachawi tu, kuna viumbe wengine. Na ndio maana leo unaweza kukuta watu wanatibiwa majini, majini hayatoki, kila siku wanapandisha, kumbe sio majini, ni hawa viumbe wana uwezo mkubwa sana wa kukuingia na kukuharibia mambo yako. Hawa walikuwa ni waharibifu. Allah anasema Dhulqarnaini alipita akawakuta wa viumbe. Qala amma man zalama fasawfa nuadhibuhu, akasema Dhulqarnaini kuambia wale viumbe, yoyote atakayekuwa amefanya uharibifu hapa, atakayedhulumu watu. Umeona kwamba hawa viumbe walikuwa na tabia kufanya dhulma. Amma man dhalama, yule atakayedhulumu, yule anayewadhulumu wenzake, fasaufa nuadhibuhu, sisi tunamwadhibu. Nitakwambia kwamba viumbe hawa waliishi na binadamu kwa sababu Dhulqarnaini mwenyewe alikuwa ni binadamu. Kwa hiyo Dhulqarnaini alikuwa anatembea kutafuta viumbe waliojificha, wasiojulikana, ambao wanafanya kazi ya kuharibu maisha ya wanadamu. Ndio maana akasema faqala amma man dhalama, yule atakayedhulumu, fasaufa nuadhibuhu, tutamwadhibu, thumma yuraddu ila rabbihi fayuadhibuhu adhaban nakra, kisha atarejea kwa Mola wake na ataadhibiwa adhabu iliyokuwa kali zaidi. Yani adhabu nitakayotoa mimi kwa kiumbe ambaye anawaharibia watu maisha ni adhabu gani Dhulqarnaini alitoa kwa viumbe hawa ambao wanawaharibia watu maisha? Tunatakiwa hasa sisi tunaosoma soma dua tujue hizi adhabu. Dhulqarnaini alifanya fanyaje mpaka akawaadhibu wa viumbe wakashindwa kuwaadhibu tena binadamu? Nitakwambia mbele ya safari vipi ufanye kuwaadhibu viumbe hawa wasiweze kukuharibia maisha yako. Wa amma man amana, Dhulqarnaini akawaambia atakayekubaliana na mimi, atakayeamini, wa amila salihan, na akatenda matendo mazuri, falahu jazaa, atapata malipo alhusna, aliyo mazuri, wasanaqulu lahu min amrina yusra, na Mungu anasema na mtu huyu tutampatia amri yetu yenye maisha mazuri. Thumma atbaa sababa, Dhulqarnaini alivyomalizana na hawa, Mungu anasema akaendelea na safari. Akaendelea na safari. Kazi ya Dhulqarnaini ilikuwa ni kutafuta viumbe waovu kwenye dunia ambao wanaharibu maisha ya wanadamu, ndo kazi ya Dhulqarnaini. Anasema fatiba sababa thumma atiba sababa, kisha Dhulqarnaini akaendelea na safari. Thumma atiba sababa, kisha akafuata njia. Hata idha balagha, anakutana na viumbe wengine sasa ambao hawa siwazungumzii majini, hawa sio majini hawa. Anakutana na viumbe wengine, anasema hata idha balagha matli ashamsi, akakutana na sehemu linapochomoza jua, manake mashariki hiyo. Wajadaha tatluu ala qaumin, akajikuta amewatokea watu yanapotoka jua akawakuta amewatokea watu ambao hatukuwaekea pazia. Mungu anasema tatluu ala qaumin, akawatokea watu lam naj'al lahum min duniha sitra, watu hao jua linawapiga direct. Yani sisi hapa wanadamu tunaishi chini ya jua, kuna mwangaza hapo Mungu, kuna pazia katika tabaka moja tu atmosphere liko hapo juu, Mungu ameliweka ni tabaka la kutuzuia sisi jua lisitupige moja kwa moja. Maana lau jua lingetolewa likatupiga moja kwa moja bila kizuizi hapo juu, watu wa jiografia na watu wa sayansi wanasema sote tungegeuka mkaa. Sasa lile jua pale juu limewekewa kizuizi lisitupige sisi direct. Sasa Allah anasema kwa hawa viumbe hawa ambao kwamba amewakuta Bwana Dhulqarnaini, wao hawana pazia lolote, jua linawapiga direct moja kwa moja. Kuna wanamume hao wameishi katika dunia wakiwa na maisha kama hayo. Kadhalika waqad ahtatna bima ladaihi khubra, Mungu anasema na hivyo hivyo na sisi tulizijua habari zao. Yani Mungu anasema nina habari zao hao viumbe, na wao kazi yao ni kufanya uharibifu kwa wanadamu. Kwa jini anapokutana na kiumbe huyu, jini mwenyewe anategemea tabaka la atmosfia hapo liweze kumkinga na jua. Sasa kuna hawa wanaume hawa ambao kwamba wao hawazuiliwi na jua, hakuna chochote kinachoumiza katika jua, waliishi na wanafanya uharibifu mkubwa katika dunia tulionayo.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema hata idha balagha baina saddaini thumma tiba sababa, kisha akaendelea na safari. Hata idha balagha baina saddaini, anasema Mwenyezi Mungu wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Akaenda na safari yake Dhulqarnaini mpaka akafika mahala, Allah anasema baina saddaini, baina ya milima miwili. Yani kuna sehemu kuna milima miwili, majabali huku na huku. Hapa wanachuoni wanasema wengine ni Misri, wengine wanasema ni Yemen, ndio sehemu yenye majabali yale ya milima miwili, yani huku na huku, alafu ile nchi ipo katikati. Yasemekana hii ni Yemen. Kwa hawa viumbe hawa wanaotajwa sasa hivi wanaishi Yemen hawa. Maeneo ya Yemen ndo hapo wengi huko. Anasema akawakuta viumbe wanaishi baina ya majabali mawili, hao viumbe hawafahamu chochote. Yani hao hawana lugha watakaowaambia. Uwapozi wa Qurani hao, huwapozi kwa hadithi hao, huwapozi kwa aya hao, huwapozi kwa mashairi hao. Hao viumbe tabia zao hawafahamu kitu, yani hawana lugha wanayoijua. Sasa kiumbe huyu akikushika, ndugu yangu, ndo akakuingia akaamua kukuharibia mambo yako, utafanyaje ili kuweza kumuondoa? Na hasikii lugha ya Qurani, hasikii lugha yoyote ile. Hao viumbe wapo, waliishi katika dunia, lakini leo nitakupa njia ya kupambana nao. Watu tumepambana na majini kwa muda mrefu sana. Sasa ni muda wa kupambana na hawa viumbe wasiojulikana, tusiowaona. Anasema thumma atiba sababa, kisha akaendelea na safari. Qalu ya dhal qarnaini. Sasa akafika mahala akawakuta viumbe ambao hawa viumbe kazi yao kubwa, waharibifu walikuwa wanafanya, walikuwa na uwezo wa kula mpaka chuma. Yani kuna kiumbe anakula chuma, na ndio maana leo unaweza milango yako kaweka geti ya chuma, kaweka kila kitu, mtu anamtuma tu kiumbe, nataka pale kile chuma kipinde nipite. Yule kiumbe anakuja anakula kile chuma na mtu anaingia ndani anakufanyia madhara. Sasa akafika mahala akawakuta viumbe wanafanya uharibifu, watu wakamwambia ya Dhal Qarnaini, watu wa pale wanaishi wakamwambia ewe Dhal Qarnaini, inna Yajuja wa Maajuja. Sasa kuna viumbe wanaitwa Yajuja wa Maajuja. Yajuja wa Maajuja, kuna viumbe wanaitwa hivyo. Viumbe hawa kazi yao ni nini? Inna Yajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardhi, wanafanya uharibifu katika ardhi. Fahal naj'al laka kharjan ala an naj'alu bainana wa bainahum sadda, je, unaweza ukatuondoshea viumbe wakatuwekea pazia wasiweze kutudhuru? Dhulqarnaini anaambiwa awazuie hawa viumbe Yajuja wa Majuja kwa sababu wanaleta madhara kwa binadamu. Dhulqarnaini akayafanya aliyoyafanya, akaweza kuwazuia hawa viumbe. Sasa pointi ya mada yangu iko wapi? Hapa kote nilikuwa natoa ushahidi kwamba wako viumbe tunaishi nao katika hii dunia, hao viumbe ni wabaya zaidi ya majini. Sasa utajuaje kwamba wewe anayekusumbua ni jini? Utajuaje kwamba yeye anayekusumbua ni hao viumbe baina sadaini? Utajuaje kwamba wewe wanakusumbua katika wale viumbe aina nne? Kuna jinnun, kuna dinnun, kuna binnun, afu kuna sinnun. Ndo hawa tunaozungumza hapa. Na kama utakuwa makini utaona hapa wametajwa viumbe wa aina nne tu. Wametajwa hapa dinnun, wametajwa hapa binnun, wametajwa hapa sinnun na wametajwa hao majini. Sasa hawa dinnun, binnun, sinnun wote bado wapo katika ardhi hii, tunaishi nao, na wao ni wabaya zaidi kuliko majini. Mfano, mtu anaweza akaota ndoto leo. Ndoto anayoota, anaota kwamba amemuona mtu mwenye mguu mmoja, anamkimbiza, anakimbizwa na mtu mwenye mguu mmoja. Akienda kwa tabibu asiyojielewa ataambia hilo jini sio jini, huyo ni dinnun, katika viumbe hatari ambao waliishi hapa. Mwingine ataota amekutana na mtu mwenye jicho moja au mtu mwenye kwato chini, kwamba amekutana na mtu mwenye kwato chini. Ukikutana na kiumbe namna hii, sio jini huyo, huyo ni sinnun. Sasa wewe unaenda kusomea ruqya, jini anamsumbua, unasomea ruqya, kumbe maskini ya Mungu wala uwezi utibii jini, unatakiwa utibie kiumbe anaitwa sinnun. Kwa katika hii ardhi kuna viumbe tuko nao, tunaishi nao. Sasa watu wa magharibi, malizia hapa, alafu clip inayokuja nitakueleza vipi tutapambana na dinnun, jinnun, sinnun, binnun. Utafanyaje kupambana nao? Nitakueleza katika clip ijayo. Kwa sasa nataka nikueleze ujanja wa watu wa magharibi.
Kuna viumbe katika hawa ambao tumewataja hapa wanaitwa alien. Watu wengi mnawasikia hawa viumbe, wamshawahi kuwaona hata kwenye picha zao zipo. Nafikiri atakayekuwa anafanya kuedit hapa atakuchomekeni mwaone hao viumbe. Alien ni viumbe wenye jicho moja. Wale wako na kipindi fulani walianguka kutoka juu wakaanguka chini na chombo chao fulani. Walianguka mwaka 1952, walianguka katika nchi ya Marekani, naona kama sio Chicago ni sehemu nyingine. Walianguka na chombo chao. Jeshi la usalama la Marekani likaunda tume ya kuchunguza hawa ni viumbe gani. Kumbe viumbe wale wanawatumia jeshi la Marekani, na wale viumbe wako hapo juu angani, alien, mtakuwa mnawajua viumbe hawa. Wale wanatumika na jeshi la Marekani. Marekani walipokuwa wanataka kuificha siri wasijulikane kama wanawatumia wa viumbe, wakasema wale ni viumbe wasiojulikana. Ndio maana mada yangu leo nikasema mwanadamu na viumbe wasiojulikana. Klipu inayokuja nitawazungumza hawa alien ni nani? Ni majini ama ni binun ama ni sinun, na wana mahusiano gani na Wamarekani na mataifa mengine? Wamarekani wanatengenezewa silaha na hawa viumbe, ndo wanaobuni silaha mbalimbali na ndo wanaobuni vyombo vyote vya kutembelea. Wao ndo watengenezaji wa magari, wao ndo watengenezaji wa ndege, wao ndo watengenezaji wa kompyuta, kila kitu cha teknolojia hawa viumbe, kwa sababu wanaishi hapo kwenye maanga ya satellite na ndo wanaofanya kazi wanaitwa alien. Mada inayokuja nitawazungumza hawa. Kwa leo inshallah taala tuishie hapa. Ungana nasi katika klipu zijazo tuzungumze sasa namna ya kupambana na viumbe wasiojulikana. Kwa hapa niseme ila huna antahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.